Leo Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imefanya kikao chake cha kawaida chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan. Kamati Kuu pamoja na mambo mengine imempongeza kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa kwanza ya kuisimamia serikali na kuhakikisha kwamba imesimama kwenye mstari wake katika kuwatetea, kuwasemea na kuwapigania Watanzania katika kuwaletea maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais Samia kwenye hili ameonyesha umahiri, ameonyesha uimara, lakini ameonyesha uthubutu wa kuhakikisha kwamba badala ya kurudi nyuma tunasonga mbele kwa kasi kubwa. Katika kudhihirisha hayo ni namna ambavyo serikali yake ya awamu ya sita ilivyosimamia masuala mazima ya jambo ambalo karibia miezi 2 lilikuwa likitembea miongoni mwa Watanzania, jambo hili la tozo ambazo kwa kiasi kikubwa wameweza kufanya vizuri sana. Ukiangalia kwenye makusanyo ya kufikia Septemba 1, 2021 karibia bilioni 63 zimekusanywa, na katika huo uimara wenyewe ni namna ambavyo alivyoonyesha kutotetereka pamoja na changamoto zote ambazo zilikuwa zinajitokeza, lakini Mheshimiwa Rais alisimama imara na hatimaye karibia vituo 220 vilipata fedha hizo, lakini karibia madarasa 500 zimeelekezwa fedha hizo. Hiyo yote ni sehemu ya kuchochea na kuimarisha maendeleo endelevu, na ndio maana kamati kuu ikaona kuna haja na umuhimu wa pekee kwenye kumpongeza na kumtia moyo na kumpa moyo Mheshimiwa Rais ili kuendelea kusimamia vyema serikali ambayo anaiongoza.